Madawati ya jinsia na watoto toka yameanzishwa kwa kweli yamekuwa na mafanikio makubwa sana, na hasa kwenye swala kubwa la kutoa elimu kwa wananchi. Wamejitahidi kutoa elimu, elimu ambayo imefanya watu wengi wamepata mwamko. Kwa hiyo kesi nyingi zimekuwa reported, zimeletwa vituo vya polisi. Kwa hiyo ukiona tunasema takwimu za kubaka zimekuwa nyingi, ni kwa sababu watu wamehamasika. Ukiona takwimu za mambo ya kulawiti zimekuwa nyingi, watu wamehamasika. Kimsingi niseme kwamba madawati haya yamekuwa na mafanikio makubwa sana na yamekuwa msaada sana kwa watu wetu. Changamoto tulionayo bado, watu wetu hawajaona umuhimu wa kutoa ushahidi, kwa sababu siku zote Watanzania wenzangu, kesi ni ushahidi. Usipokwenda kutoa kesi ushahidi mahakamani, mwisho wa siku mtuhumiwa au mshtakiwa ataachiwa. Lakini niseme kwa ujumla wake, ndio maana nilikuwa namshukuru sana Jacqueline, nilikuwa namshukuru dadangu Robi na timu yote inayofanya hii kazi kwenye swala zima la dawati pamoja na ustawi wa jamii, wanafanya kazi nzuri. A very good recommendable work. Kazi wanaofanya ni kubwa, kwa sababu watu wetu walikuwa wanaona hata aibu kwenda kutoa kesi, kushtaki mashtaka yanayohusu mambo ya kubaka. Lakini sasa hivi ikitokea wanakwenda kutoa taarifa. Bado wachache wapo, niwahakikishie kwamba niwaombe sana hili dawati, haya madawati yaendelee kusensitize watu, kwa sababu ku raise awareness ya watu ni jambo la msingi sana. Mtu akishajua haki zake za msingi, basi mwisho wa siku atajua mahali pa kukimbilia ni wapi tukio linapokuwa limetokea. Swala la kutoa mahali ni swala ambalo ni mila na desturi ya muda mrefu, haliwezi likaondoka kwa mara moja, lakini linaathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unapomwambia mtu anayekuja kuoa binti yako, unapomwambia atoe ng'ombe 10 na kitu ambayo ni pesa nyingi, mwisho wa siku hata muoaji hawezi kuoa. Lakini mbaya zaidi, akioa yeye anaamini kabisa kwamba amenunua yule binti, amemuoa yule ng'ombe, kwa sababu unapotoa ng'ombe 20 fedha nyingi, sio? Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu ametoa ng'ombe nyingi, anamchukua na kuwa kama ni mtumwa wake. Matokeo yake sasa, swala la kusema hili ni ndoa ya watu wawili wamekubaliana, kinachoonekana akamuoa. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia wana Serengeti na nawaambia Watanzania wote, swala la kutoa mahali si baya, lakini ifikie mahala kiwango kiwe ni kiwango ambacho ni cha kadri, ambacho kila mtu anafurahi, anayeoa anafurahi, anayeolewa anafurahi, na hata wanapokuwa wanaachana, swala la kusema umetoa kiasi fulani, umetoa kiasi, sio issue. Issue ni kwamba ndoa ni makubaliano ya watu wawili.
Na muhimu zaidi kutoa mafunzo kwa askari 241 jinsi gani ya kushughulikia masuala mazima ya kesi zinazohusu ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na hili ni muhimu sana askari kujua jinsi gani ya kushughulikia na hizi kesi. Lakini vile vile kuwapatia askari vitendea kazi kama vile kompyuta, printers na modem kwa ajili ya kuhakikisha kwamba madawati kazi yake inaboreka na inakuwa ya kisasa, takwimu zinapatikana, wahanga ni kina nani na hatua gani zinaweza zikachukuliwa. Bila takwimu inakuwa ngumu sana kujua ni kitu gani kifanyike. Na la msingi zaidi, tunajua kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Pia tumekuwa tukishirikiana na dawati la jinsia na watoto kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa jamii kuhusiana na uwepo kwanza wa dawati, lakini pia jamii kiasi gani inaweza ikalifikia dawati na kuvunja ukimya dhidi ya uhalifu, ikiwa ni pamoja na ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Kwa kazi kubwa unaoifanya nchini, na hakuna mtu ambaye hajui jinsi unavyohangaika na matatizo ya wananchi na unavyotatua kero za wananchi. Sisi huku ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, lakini pia tunakusaidia kazi zako Mheshimiwa IGP. Matatizo ya wananchi ni mengi, unapotatua hili litakuja lingine. Na kwa kawaida ya mwananchi anataka aone yeye anapokuja kwako lazima yeye umpe, yani umpe ushindi yeye, lakini usipompa yeye hajatekelezewa tatizo lake.
Majumbani,